Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5, tunawaletea updates ya taarifa ambazo zimejiri kwenye michezo kutoka kwenye vilabu vyetu hivi pendwa vitatu na vingine vilivyobakia. Sasa taarifa ambayo tunao sasa hivi ni tunamchambua mchezaji wa Simba aliyesajiliwa kwa siku ya jana. Huyu anaitwa Jean Charles Ahoua. Yaani kama unashindwa kulitamka neno hilo sema Ahoua, ndo jina lake huyu. Ametokea kwenye ligi ya Ivory Coast. Sasa baada ya klabu ya Simba kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Charles Ahoua kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Stella Abidjan, sasa tunaweza kuangalia sifa zake. Moja ya mambo ambayo anaweza huyu ni pure number 10. Huyu ni MVP wa Ivory Coast, kwanza ikumbuke wa msimu ulioisha. Msimu uliopita aina yake ya uchezaji ni kama unavyomuona Stephane Aziz Ki. Sema utofauti wake yeye na Stephane Aziz Ki ni mmoja anatumia mguu wa kushoto ambaye yeye Ahoua anatumia mguu wa kulia. Stephane Aziz Ki kumbuke ni mguu wa kushoto, left footed. Sasa vitu vingi wale wanafanana. Ukiangalia kwenye masuala ya movement zao, uwezo wao kulooping, umeona uwezo wao kufunga magoli, especially magoli ya mbali. Umeona dribbling, passing zote yani zinaendana na kama unavyomuona Stephane Aziz Ki. Sasa na anajua uwezo wake, anajua kumiliki mali. Yani so unajua ile mchezaji kuficha mali mguuni, yani sio rahisi kumpokonya, ndo huyo hapa. Sasa Simba wamepata mchezaji pale. Yani ngoja tuone ligi ikianza ataonyesha kile alichokuwa anakionyesha kwenye ligi yake ya Ivory Coast. Na ikumbukwe bwana Charles Ahoua ametoka kwenye klabu inayoitwa Stella Club Abidjan ya nchini Ivory Coast. Sasa hayo mengine tutamuona akija uwanjani kama mazingira yatamruhusu atafanya alichokifanya Ivory Coast. Manake Tanzania sasa hivi tunaona ma MVP wa Ivory Coast wote tunawaleta Tanzania wa misimu mitatu mfululizo. Sasa tutaona atapokuwa anapambana na MVP wenzake ambao wanapatikana kwenye klabu ya Yanga. Sasa na Simba ikumbuke ametambulisha wachezaji wengi kuelekea msimu ujao. Sasa ngoja tuone kwamba mfumo wao utachukua muda gani kuclick mpaka kuanza kuonyesha uwezo wachezaji, tukaona timu kama ipo. Na imani na kocha mpya anayekuja atagundua hilo, ataweza. Taarifa ya pili ni kwamba siku ya leo klabu ya Simba imekamilisha usajili wa beki. Beki huyu ni beki wa kati kutokea katika klabu ya SuperSport United ya nchini Afrika Kusini. Umeona huyu mchezaji anaitwa Abdulrazaki Mohamed Hamza mwenye umri wa miaka 21, ni Mtanzania huyu. Sasa kila kitu kimekamilika na nyota huyo wa zamani wa vilabu vya Mbeya City, KMC na Mungu, na amesha saini katika klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba inaonekana ndo watakayetaka awe anacheza pacha na Che Malone Fondoh. Huyu Abdulrazaki Hamza ambaye mwenye umri wa miaka 21. Kwa hiyo tutataka kuona partnership yake itakuwaje mwanzoni mwa msimu na kuelekea mbeleni huko kwa msimu, kwamba wataweza kukosha zile nyoyo za mashabiki wa Simba. Sasa ngoja tumuone, manake huo ni usajili ambao viongozi wa Simba wamekamilisha kwa ajili ya kuelekea msimu ujao. Ya tatu ni kwamba uongozi wa Simba umefikiana makubaliano na kocha msaidizi wa zamani wa klabu ya Raja Casablanca, ashawahi kuwa kocha mkuu wa Orlando Pirates na ashawahi kuwa kocha mkuu wa Sekhukhune United ya nchini South Africa, nchini Afrika Kusini. Kocha huyu atatua Tanzania siku ya Ijumaa na yeye tayari ameshawaaga klabu yake ya zamani ambayo ndo anakotokea, na kwa kuwatumia ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram viongozi na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu aliyokuwepo huko nchini Afrika Kusini. Na alichoandika, ameandika quote alichoandika: ulikuwa ni wakati mzuri, msimu mzuri, wachezaji bora, wafanyakazi wenzangu, tulikuwa na mechi bora, bila kumsahau shabiki. Ni ujumbe wa kocha huyo akiwaaga mashabiki wa klabu anakotokea. Sasa Fadlu Davids nishawahi kutoa taarifa hapa kwamba Simba wanaongea naye na Simba wamefikia naye pazuri. Kama unakumbuka, kama ni mfuatiliaji wa hizi stories za Bongo5 za michezo, leo nakuthibitishia kwamba anakuja Tanzania kumalizana kabisa na atatambulishwa siku ya Ijumaa atakapowasili nchini Tanzania. Nyingine bwana ambao tunayo hapa ya mwisho ni ishu ya Elia Mpanzu. Huyu Elia Mpanzu ni raia wa Kongo anayechezea klabu ya AC Vita. Simba imeonekana katika dirisha hili ni mchezaji wanaomfukuzia kwa nguvu sana, kwa nguvu sana. Sasa wamefikia wapi na klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi? Klabu ya Simba wanaambiwa na AC Vita kwamba wenyewe AC Vita wanahitaji kiasi cha dola za Kimarekani 150,000 ili kukamilisha Usajili na ili wamwachie huyo winga Elia Mpanzu kwenda katika klabu ya Simba. Ila sasa klabu ya Simba wenyewe wametoa dola za Kimarekani 120,000. Sasa hapo imepelea kama dola 30,000 hivi ili kukubaliana na hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho mazungumzo bado yanaendelea vizuri na Simba kwa sasa imesema ipo tayari kutoa hicho kiasi wanachokitaka AS Vita ambao ni dola za Kimarekani 150,000. Kwa hiyo muda wowote na huenda Elia Mpanzu akawa ndio mchezaji wa mwisho wa kimataifa kutambulishwa na klabu ya Simba. Asante sana, endelea kuisikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5, tunawaletea updates ya taarifa ambazo zimejiri kwenye michezo kutoka kwenye vilabu vyetu hivi pendwa vitatu na vingine vilivyobakia. Sasa taarifa ambayo tunao sasa hivi ni tunamchambua mchezaji wa Simba aliyesajiliwa kwa siku ya jana. Huyu anaitwa Jean Charles Ahoua. Yaani kama unashindwa kulitamka neno hilo sema Ahoua, ndo jina lake huyu. Ametokea kwenye ligi ya Ivory Coast. Sasa baada ya klabu ya Simba kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Charles Ahoua kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Stella Abidjan, sasa tunaweza kuangalia sifa zake. Moja ya mambo ambayo anaweza huyu ni pure number 10. Huyu ni MVP wa Ivory Coast, kwanza ikumbuke wa msimu ulioisha. Msimu uliopita aina yake ya uchezaji ni kama unavyomuona Stephane Aziz Ki. Sema utofauti wake yeye na Stephane Aziz Ki ni mmoja anatumia mguu wa kushoto ambaye yeye Ahoua anatumia mguu wa kulia. Stephane Aziz Ki kumbuke ni mguu wa kushoto, left footed. Sasa vitu vingi wale wanafanana. Ukiangalia kwenye masuala ya movement zao, uwezo wao kulooping, umeona uwezo wao kufunga magoli, especially magoli ya mbali. Umeona dribbling, passing zote yani zinaendana na kama unavyomuona Stephane Aziz Ki. Sasa na anajua uwezo wake, anajua kumiliki mali. Yani so unajua ile mchezaji kuficha mali mguuni, yani sio rahisi kumpokonya, ndo huyo hapa. Sasa Simba wamepata mchezaji pale. Yani ngoja tuone ligi ikianza ataonyesha kile alichokuwa anakionyesha kwenye ligi yake ya Ivory Coast. Na ikumbukwe bwana Charles Ahoua ametoka kwenye klabu inayoitwa Stella Club Abidjan ya nchini Ivory Coast. Sasa hayo mengine tutamuona akija uwanjani kama mazingira yatamruhusu atafanya alichokifanya Ivory Coast. Manake Tanzania sasa hivi tunaona ma MVP wa Ivory Coast wote tunawaleta Tanzania wa misimu mitatu mfululizo. Sasa tutaona atapokuwa anapambana na MVP wenzake ambao wanapatikana kwenye klabu ya Yanga. Sasa na Simba ikumbuke ametambulisha wachezaji wengi kuelekea msimu ujao. Sasa ngoja tuone kwamba mfumo wao utachukua muda gani kuclick mpaka kuanza kuonyesha uwezo wachezaji, tukaona timu kama ipo na imani na kocha mpya anayekuja. Taarifa ya pili ni kwamba siku ya leo klabu ya Simba imekamilisha usajili wa beki. Beki huyu ni beki wa kati kutokea katika klabu ya Super Sport United ya nchini Afrika Kusini. Umeona huyu mchezaji anaitwa Abdulrazaki Mohamed Hamza mwenye umri wa miaka 21, ni Mtanzania huyu.